Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ikitueleza kwamba kikosi cha Simba kimefanikiwa kuinasa sajili ya mchezaji beki kutoka kikosi cha Singida Fountain Gate msimu uliopita, ambapo hivi sasa inatambulika kama Fountain Gate FC ambayo inapatikana kule mkoani Mwanza. Kelvin Kijili, beki huyu ambaye amesaini Simba kwa mkataba wa miaka takriban miwili, ambapo atakuwa na nafasi ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka hiyo miwili. Na ikumbukwe Simba hivi sasa wapo katika kukijenga kikosi chao na upya baada ya ile anguko ambalo lilitokea katika msimu kadhaa, Simba ikawa haifanyi vizuri, na hivi sasa wamepunguza idadi kubwa ya wachezaji na wameongeza idadi kubwa ya wachezaji, na Kelvin Kijili ameonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao atawafaa Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, ambapo amepata mkataba wa miaka takriban miwili ambapo ataishi 2024 2025 pamoja na 2025 2026. Na endapo Kelvin Kijili ataweza kuonyesha kiwango kizuri ambacho kitawashawishi viongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba pamoja na mashabiki wa Simba, basi anaweza akapata faida ya kuongezewa mkataba mwingine, ambapo tumeshuhudia wachezaji wengi wakifanya vizuri kwenye vilabu wanaongezewa mkataba. Kelvin Kijili msimu uliopita wakati akiwatumikia Singida Fountain Gate katika michezo takriban 27 ambayo alipata nafasi ya kucheza, alishindwa kufunga bao, maana yake kufunga bao hata moja, lakini alitoa assist moja katika michezo yote ambayo yeye aliweza kuicheza. Huyu ni beki ambaye hupanda na kushuka. Kwa hiyo katika kikosi cha Simba ameongezeka ili kuweza kuongeza nguvu pale katika safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Mambo atakuwaje? Ni mchezaji wa Tanzania, mchezaji mzawa, tunatarajia mambo makubwa aweze kuyafanya. Maana yake unavyopata nafasi ya kucheza timu kubwa kama ya Simba, moja kwa moja unapata nafasi ya kuweza kucheza mashindano ya kimataifa. Maana yake unapata nafasi ya kuweza kujitangaza nje zaidi. Maana yake msimu ujao Simba wataweza kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wataanzia ile raundi ya pili kama ratiba ilivyotoka, wataanzia raundi ya pili ambapo Kelvin Kijili akifanya vizuri basi akamshawishi Mwalimu Davis, atakuwa na nafasi ya moja kwa moja kuweza kuchaguliwa katika kikosi hicho ambacho kitacheza michuano ya kimataifa, na ataweza kuonyesha kitu katika mashindano ya kimataifa, na moja kwa moja itakuwa ni nafasi nyingine kwa wachezaji wa Tanzania kuweza kujitangaza nje, ingawa pana ugumu sana kwa wachezaji wa kizao kuweza kuonyesha vitu vikubwa katika vikosi hivi vya Simba pamoja na Yanga ukiwajumuisha pamoja na Azam. Kumekuwa na ugumu sana kwa wachezaji wa kizao kuweza kuonyesha kitu, lakini ni changamoto mpya ambayo yeye lazima aichukue kama changamoto, lakini pia aichukue kama fursa ya yeye kuweza kuonyesha kile kitu ambacho Simba kwake wamekiamini kwamba wanaweza wakakipata. Maana yake Simba wana kocha mpya, itakuwa ni rahisi kwake kuweza kuonyesha kitu alichonacho, huku ambapo watakwenda kuungana wachezaji wengine wa Simba mazoezini, ambapo wameweka kambi huko nchini Misri. Maana yake akiingia huko lazima ahakikishe kwamba anaonyesha kitu ambacho kitamshawishi kocha kuweza kumwamini na kuweza kuanza kumtumia katika michezo ambayo Simba atakuwa akishiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, CRDB Bank Federation Cup pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo huko Simba wenyewe watakwenda kushiriki. Kwa Kelvin Kijili kama ataonyesha kiwango kizuri kitakachomshawishi Mwalimu Davis akaweza kuaminika, basi itakuwa ni faida nyingine kwake yeye mchezaji, lakini pia itakuwa ni faida kwa timu ya taifa ya Tanzania. Manake atakuwa ni mchezaji ambaye anaaminika katika timu kubwa, ni mchezaji ambaye ameweza kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa anavyokuja kwenye timu ya taifa anakuwa anaongeza kitu kama akiweza kuaminiwa na mwalimu akaweza kuitwa kucheza timu ya taifa. Kubwa zaidi ni Simba inajijenga upya kuhakikisha kwamba inarejesha ule ubora ambao yenyewe iliweza kuupoteza, na msimu huu tumeshuhudia akiweza kusajili idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia wakiondoa idadi kubwa ya wachezaji. Wachezaji wengi tumeweza kujuza hapo awali wameweza kuondoka katika kikosi cha Simba. Saido Ntibazonkiza ambaye msimu uliopita alikuwa amefanya vizuri, amefunga mabao takriban 10, bila kumsahau Clatous Chota Chama ambaye kwa misimu kadhaa alikuwa ndio dominant player katika kikosi cha Simba, mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri, ameweza kuondoka, na wachezaji wengine wengi kina Saido Kanouté ameweza kupewa mikono ya kwaheri kwamba waweze kuendelea na maisha mengine ya kimpira nje ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maana yake Simba imetaka kutengeneza utawala mpya, hajataka kuhakikisha kwamba inabakiza wachezaji ambao walishakwisha kujenga utawala hapo nyuma. Wameona katika safari hii ya wao kujijenga upya, ngoja wajaribu kuwa kama nyoka, wajaribu kujivua gamba na waanze kuzalisha ngozi mpya. Maana yake Kitu kinachofanywa na Simba wekundu wa Msimbazi ni kama tabia ya nyoka, ambapo nyoka akiona amechoka, nyoka akiona ngozi yake imezeeka, huwa anajivua gamba na kuruhusu ngozi nyingine kuweza kujizalisha. Ndio hiki ambacho anakifanya Simba. Tumeona amepunguza idadi kubwa ya wachezaji na kuanza kutengeneza kikosi kingine, kuanza kutengeneza generation nyingine ambayo itakuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuendeleza ubora ule ambao ulikuwa umepotea, wanataka kurejesha. Kwa Kelvin Kijili inakuwa ni fursa nyingine kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza changamoto nyingine kwa Shomari Kapombe katika kikosi cha Simba, lakini pia anaweza kupambana kwa nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba anaonyesha kile kitu ambacho Simba kwake wanaamini watakipata. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa, bila kusahau pale Instagram utufuate sisi, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.